Wakiwa wamebeba matawi, wakazi wa kijiji cha Munyunyu, Muguga na Gatunya eneo la Thika wameandamana kulalamikia kile wanachodai kuwa ni kukosa maji kwa muda mrefu. Wakiongozwa na Mary Waithira, wakazi hao wamedai kuwa wamewachwa na mahangaiko kuwa wakilazimika kutembea kwa muda mrefu ambayo pia ni hadimu.
We have not been getting water, and if you get water, it's the salty water. That's why we are here today to bring our problem so that we can be heard when we are seen physically, because we have been coming to the office, we talk with them, and we haven't received water. And even if we receive water, it is salty. But when it rains, the water is opened and it fills the tanks. But the rest of the time, they say the water has no pressure. So we normally get water when it is raining.
Maji ambayo wanayapata ni ya chumvi, hii ikiwa hatari kwa hali yao ya kiafya.
We always pay the bills with a title, a big title, THIWASCO. But we get water from the borehole. I'm requesting that bill or those bills should be coming with a name, borehole, whatever. And we are ready to pay for it. Salt water has been affecting us. Those who have machines to wash clothes, they have been breaking down. Those who have showers, whatever item which warms water, it is normally spoiled by that salt water. That's why we came today. When we wash dishes, what remains, even if you wash clearly, what remains when they are drying, they are stars, white stars. When we cook tea, prepare tea, cook food, the tea changes color. And when it changes color, automatically, if you take that tea, you don't know the outcome inside your body.
Wakizungumza baada ya kuandaa maandamano hayo ya amani ambapo walifululiza hadi katika afisi za kampuni ya maji eneo la Thika THIWASCO, wakazi hao wamelaumu kampuni hiyo kwa kutoa maji yaliyo na kemikali ya fluoride.
Na tunataka, sababu kumekuwa na shida ya magonjwa, magonjwa za tumbo, za kuharisha, hii kolera, sababu maji imekuwa adimu, imepungua kabisa. Tunahofia hata afya zetu, sababu ile maji tunatumia hatujui imetoka wapi. Hawa watu wa maroli hatuna uhakika kama ni maji safi wametuletea ama ni ile wamechota kwa chania. Sasa tunataka maji, tupewe maji na tupewe maji safi, si maji ya borehole, na volume iongezewe, sababu wenye wanafungua wanafungulia maji kidogo zaidi.
Wamedai kuwa maji ya chumvi yamekuwa yakiharibu mabomba yao ya maji huku wakilazimika kulipa ada kubwa kila mwezi.
Na shida sababu sasa inabidi tununue maji, na ile maroli inatuuzia maji, lori moja ni shilingi 8,000, na unajikuta kwa mwezi unatumia lori kama mbili ya maji, kwa hivyo inakuja kama 16,000. Imetusukuma sana kama sisi wazazi, unaona hata pesa wewe hauna ya kununua maji, iwe maji ya hauna pesa kabisa. Lakini sasa sababu lazima muoge na lazima mpike na mkunywe, sasa inabidi.
Wamelaumu maafisa wa kampuni ya maji ya Thika kwa kushirikiana na matapeli ili kusitisha usambazaji wa maji kwa faida yao.
Malori nafikiri kuna cartels zimeingilia maji. Sasa maji wanapanga tunakosa, yani maji inakosekana kabisa. Sababu lazima, unajua maji lazima, maji haina shortcut, lazima maji mtumie. Kwa hivyo wanajua lazima mtanunua maji. Na kwa THIWASCO wananunua tu bado kwa THIWASCO. Kwa hivyo sioni kama kuna shida kubwa ya maji. Wao wenyewe ndio wanasababisha hii shida. Wanakosa kufungulia maji venye inastahili.
Baada ya kikao cha makubaliano, kampuni ya THIWASCO imekubali kutoa maji mara mbili kila wiki katika jitihada za kupambana na hali inayoshuhudiwa eneo hilo.
Tumezungumza na Engineer Kamau na tukakubaliana kwa mambo matatu. Ya kwanza, tutakuwa tuna address short term na pia long term. The first short term ni ya kwamba leo na kuanzia saa hizi watakuwa na nafasi ya kutufungulia maji ambaye itakuwa Provided na borehole which is within our community. Wataifungua saizi and we have agreed that come later hours tutakuwa na maji in our taps. The other short term solution ya kwamba on Wednesday maji ya main supply ikifunguliwa tutaweza kupata maji that very day from Wednesday evening, and you have taken note of that. Or the other long-term solution ambayo tumeaddress ni ya kwamba after 2 weeks the issue ya line ya yenye na cover around 1 kilometer itakuwa addressed by the THIWASCO. They are working on their modalities and within 2 weeks they'll be able to address that, and therefore we have also agreed that by that time tutakuwa na maji ya kutosha.